Nikwambie kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena. Kuna mwingine, kuna uwezekano, nipo naongea na mtu mmoja, kuna kesi ambayo imemsumbua kwa muda mrefu sana, na ni haki yako. Kuna uwezekano una haki, ni haki yako, lakini kuna watu wameshaingiza hadi nguvu za giza ili utoke kwenye, yani usishinde kesi. Inaweza kuwa labda ipo mahakamani, Kunawezekana labda ipo sehemu fulani inatakiwa itolewe maamuzi sahihi, maamuzi sahihi, na wewe ni mtu mwenye haki na hiyo kitu. Nami nakutangazia ya kwamba kila kesi ambayo ilikuwepo mbele yako, kesi yoyote iliyokuwepo mbele yako ambayo ilikuwa inahusianisha na mambo ya mipaka au inahusianisha na mambo ya nyumba, inahusianisha na mambo ya viwanja, inahusianisha na mambo ya mirathi, Kuna mwingine, kuna kesi wanayo inahusiana na mirathi na isitoshe wewe ni mwenye haki pamoja na familia yako. Na kutangazia, nenda kashinde. Natangaza ushindi mkuu zaidi. Pakawe na wepesi, pakawe na wepesi. Najua nazungumza na mtu mmoja usiku wa leo. Nazungumza na mtu mmoja usiku wa leo, Alhamisi ya leo ya baraka sana, ya kwamba kesi uliopitia, kunawezekana ni kesi ambayo umezushiwa, ni kesi ya uzushi. Na kutangazia ya kwamba kila aina ya kesi, kesi mbaya iliyokuja kwako, na kutangazia neema ya kuanza upya, neema ya Kristo, neema kuu ya Kristo ikasababishe wepesi na kuweza kupokea haki yako. Haki yako ni muhimu. Asante sana. Asante sana Street Gospel, shukran sana. Petro Paul, shukran sana kwa kuendelea kunifuatilia. Asante sana Mr. John. Asante sana Felix. Asante sana. Shukrani Mobrina, asante sana. Donak.